Tunapoomba unajua kwamba nilifanya kifulani, nilifanya kifulani. Direct. Hiyo tendo uliyofanya imekuwa kizuizi inokuzuia usiingie viwango vya roho. Lakini uko kanisani, lakini unafanya huduma. Hiyo tu. Hiyo tu. Amen. Kuna mtu anajielewa sasa. Unatakiwa ujielewe. Number 1. Kama uko kiroho, inatakiwa uishi maisha tofauti na mabadiliko ya akili zako. Mtu ambaye ako kiroho anaishi maisha tofauti na mabadiliko, manake akili zako zinabadilika. Kwa sababu tuliona akili zako wakati ulikuwa kimwili, iko unawaza, unaongea ovyo. Unajua kuna mtu mwingine anaongea vitu ambavyo ukimwangalia unaangalia kwamba huyu mtu anaongea nini? Kwa nini anaongea hivyo? Ni kumaanisha hajajielewa, anajisahau kwa sababu hako mwili. Lakini mtu wa kiroho anabadilisha mawazo yake hata kuongea kwake. Unaelewa kwamba hapana, huyu mtu ako kiroho, kwa sababu mtu anaokuwa kiroho ana hekima. Na mtu ambaye asipokuwa na hekima anaongea ovyo, na miandiko inasema kwamba anaongea sana anaweza fanya dhambi. Kwa hiyo mkuongea ovyo unaingia kwa dhambi bila kujua, inazuia maombi. Lakini mtu anaokuwa kiroho anajibu, anaongea na hekima. Ukihisi unaelewa kwamba hapana, huyu ni mdogo, lakini kujibu kwake, kuongea kwake ako tofauti. Tumeelewana vizuri? Ninaenda kwa haraka kwa sababu umeomba. Ya pili, kama uko kiroho inatakiwa ukuwe na afya ya Roho Mtakatifu. Kwa ajili ujue kwamba niko kiroho, sawa, umeingia. Unajua wakati tulipookoka ilikuwa kama ni step one. Step one ni kumaanisha kuna mavazi umevua, umeishi ya kwamba kuna mavazi nimevua na kuna mavazi ingine nimevua, na hawezi kubaki na hiyo mavazi uchafu. Inatakiwa kesho tukuone umebadilisha tena, kesho tunakuona unabadilisha tena. Kwa kila mtu anaona hapana, kuna maendeleo, kuna maendeleo, kwa sababu tunaona mabadiliko, afya inabadilika. Na sisi pia tunapokuwa ndani ya Yesu inatakiwa watu waone afya. Mpendwa, vile unavyomtumikia Bwana, watu waone kwamba kuna utofauti, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna vitu fulani ambavyo vipya vimeingia ndani mwako. Alo, alo, alo. Yes. Na hakika Mungu atazidi kuwasaidia. Number 3, tunapata afya ya roho na nguvu ya kiroho na mabadiliko wakati tunapotafuta Mungu. Jinsi gani tunaweza kupata afya ya roho na nguvu ya roho? Ni wakati tunapomtafuta Mungu. Mpendwa, unajua wakati ambayo hauko ndani ya Yesu, kutafuta Mungu kwako haina shida, haiko shida, manake ni kawaida tu. Hiyo vile uko pale, kama kuna misingi fulani itakuweka maisha ya kawaida, na kama kuna dhambi fulani itakuweka maisha ya kawaida. Kwa kumtafuta Mungu itakuwa ngumu, lakini Mungu inatakiwa tumtafute. Yesu Kristo peke yake, Yesu Kristo peke yake. Yesu aengeomba, Yesu aengeomba kwa sababu ni Mungu na amezaliwa kwa bikira, manake ni utakatifu. Yesu ambaye ni roho, lakini Yesu anaenda anaomba. Yesu anakuwa na utiifu, ananyenyekea, anabatizwa, lakini anaenda kuomba. Sasa wewe na mimi ambaye tumefanya dhambi, wewe na mimi ambaye tumezaliwa kwa njia ambayo si sawa na Yesu, jinsi gani tunaweza kuwa kiroho? Na Yesu alikuwa anatamani ajazwe na roho ili afanye kazi, ili apresente Mungu. Jinsi gani utapresente huduma ambayo Mungu amekupa ijapo haumtafuta Mungu? Jinsi gani unaweza kuprotect uzao ambaye ni baraka Mungu amekupa ijapo usipomtafuta Mungu?
Ndio kwa maana ulisikia wazee, wazazi wetu wa kitambo walikuwa wanatafuta maisha ya kiroho. Kuna watu walipelekwa kwa mama fulani wachinjwe, wachanjwe. Kuna watu walipelekwa wakamwage damu kwa mwili, maji kwa mwili, wanaita ni protection. Ni kumaanisha walikuwa wanaunganisha kwa maisha ya roho ili watu wa roho wasiwaone. Kwa hiyo wanakufanya umekuwa kiroho kwa mamlaka ambayo ni ya ibilisi, ya uganga na uchawi. Kuna magonjwa fulani inakuja, wanakupeleka ili mkingwe. Wengine wamefaa kitu kwa kiuno kabisa, ulifungwa. Ulifungwa. Si walikufunga? Wengine kwa mkono wamumfunge ili magonjwa isimpate. Mwingine kwa shingo mumfunge kabisa, si walikufunga? Walikufunga. Sasa uangalie matokeo ya vifungo ambavyo walikufunga. Kwa hiyo na sisi pia tunapomtafuta Mungu kwa njia ya maombi, ya kufunga, inatakiwa tuishi maisha afya ya roho na tupate nguvu ya roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa sikiliza, nimefika namba 3. Sasa namba 4, tunatafuta Mungu kwa njia nne. Hiyo sasa inatakiwa hiyo njia nne tunaomtafuta Mungu atujaze kiroho kupitia afya ya roho na atupa mamlaka. Kupitia hiyo njia nne inatakiwa ikuwe kwako mtu anaokuwa kiroho, na hawezi kwenda viwango vya roho vya shetani, vya wachao, waganga, injapo wao pia wasipotumia hiyo vitu nne. Amen. Ya kwanza ni maombi. Hakuna ibada inaweza kufanyika ulimwengu wa rohoni injapo hakuna maombi. Inatakiwa waombe. Maombi ni maneno unayonena, unaotamsha mbele ya miungu ili ijibu maombi yako. Hawezi enda mahali popote. Hata ule aliyokumwagia maji aliongea. Si kuna watu hapo walimimia maji kwa mdomo na akaongea. Hiyo maongezi aliongea, ana nguvu kwa sababu ana matafuta miungu yake ili akuwe na mamlaka. Si watu wote ambayo wanaweza kukumetemea mate, wanaweza kumwagia hiyo maji. Kuna wale ambaye wana hiyo nguvu. Nasikia kwamba kuna kunyoa watu kichwa. Kama matanga inakuja kuna wale wananyowaka, si wote. Kuna wale ambayo wananyowaka, ambayo wana ile nguvu. Kwa ajili ya kuwa na ile nguvu, kuna maneno anaoongea, na hiyo maneno miungu yao, maro yao yanasikia. Na sisi pia tunapomtafuta Mungu ili atupe afya ya roho na mamlaka, inatakiwa tuombe sana. Tuombe sana bila kukoma. Usichoke maombi, usichoke maombi, usichoke maombi, usichoke maombi. Ya pili, mafungo. Kwa sababu kuna utofauti ya kuomba na kuna utofauti ya kufunga na kuomba. Kwa sababu mafungo yanazidi kutupa nguvu ya mtu wa ndani na yanafeblir mtu wa nje, ama yanavunja mtu wa nje, ili mtu wa ndani akuwe na nguvu, akontrol mtu wa nje. Ndicho kinachofanya watu wengi, kama mtu wa ndani haiko na nguvu, mtu wa nje anaanza kukontrol. Watu wengi kanisani wanaongoza na mwili. Amen. Wanaongoza na nini? Na mwili. Ndio kwa maana unasikia mwingine ni hata kwenda leo kanisa, unasikia hii saa 3 saa hii nimechoka, nimesikia tu kuchoka, nilale kidogo. Kabisa analala. Analala kabisa kwa sababu mwili umemwikalia. Lakini mtu wako kiroho anaona kwamba asipoenda maombi kuna kitu anapungukiwa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Mungu akujaze na hii nguvu kwa jina la Yesu. Mungu akujaze na hii mamlaka kwa jina la Yesu. Ya tatu ni sadaka. Hawezi kuwa viwango vya rohoni usipotoa. Ndani ya matoleo mna nguvu. Angalia, matoleo ni ibada. Ibrahimu alikuwa kiroho, Sara hakukuwa kiroho. Na Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamwambia nini? Unitolee mtoto wako. Vile alivyokuwa kiroho, yeye alienda, hakuambia mke wake ya kwamba ninaenda kutoa, kwa sababu ingemwambia yeye ingekataza. Vile alivyokuwa kiroho, alitii ya kwamba ninaenda kutoa. Kwake ilikuwa ni ibada, ni ibada. Alipochukua watumwa wake akaenda na wao, akawaacha, akawaambia nini? Ninaenda kuabudu Mungu. Kwa sababu Mungu alimwambia kwamba unitolee. Kwake ni maabudu. Anaoabudu Mungu anajua wakati. Anakuwa mtifu, anakuwa kiroho. Ndiye wanaoabudu ambaye Mungu anatafuta, kwa sababu ni watifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ibrahimu vile alivyojaa na roho, akasema siri ya mtu wa kiroho hawezi kuambia watu wa mwili kwa sababu ni vizuizi. Mke akumwambia na hawa watumwa akuambia, akawaambia ninaenda kuabudu. Na alipoenda na sadaka, sadaka ikamuuliza, yeye anasema pana, twende tumtolee Jehova. Sasa sadaka iko wapi ambayo utaenda kutoa? Kwa hiyo sadaka inahesabika mbele za Mungu. Kumaanisha kwamba Ibrahimu alikuwa na present Mungu, Isaka na present Yesu Kristo. Lakini wakati wa Isaka haikuwa imetimilika. Inatakiwa Ibrahimu atii kwanza. Najua kuna watu ambayo wamebarikiwa kwa ajili ya kusimama na Mungu kwa kazi ya Mungu. Wanafikiria, wanawaza tu, anachagua, anachagua, anaenda tu, anauliza uliza. Lakini kama uko kiroho, sadaka, matoleo ni ibada inayoleta nguvu, ni ibada inayokupa afya ya roho. Kwa hiyo unapea vitu vyako afya ambayo shetani hawezi kuingia, zika haiwezi kuingia, mwizi haiwezi kuingia, magonjwa haiwezi kuingia. Ina protect. Nakumbuka kuna watoto wangu wengine hawakuja sana kanisa. Wanaweza kufanya mwezi mmoja wanakuja kanisa, lakini chekumi yao wanatuma. Wanatuma. Amen. Unasikia papa, umeona hii ni yangu. Nimesema nikisema niongoje nikuje kanisa Jumapili, inaweza enda kwa mambo mengine. Kwa sababu anajua ya kwamba unapomtolea Jehova ni ibada. Kwa hiyo maisha ya rohoni kuna mahali ambapo unakuwa na afya. Tumeelewana vizuri? Ya nne, kutafakari. Kama huko ulimwengu wa shetani, inatakiwa utafakari. Kuna vitu watavyokuambia, unatafakari, unatafakari, ndipo utazidi kuja. Sasa hii uchao hauko tena uchao wa mbaya. Sasa hii kuna uchao wa unasoma. Kuna kitabu wanakuambia soma hii kitabu umalize. Unamaliza hiyo kitabu. Wanakuambia tena kitabu kingine unamaliza. Direct unajiconnect kwa hiyo njia yao. Mnaanza kuongea na wao, kunaisha. Na leo hivyo vitu viko kanisani. Ukishasema kusoma hiyo kitabu moja umemaliza, ya pili umemaliza, ndio unafumbua macho, unakuwa na jicho ya tatu. Ndio wale wanabii, huduma ya unabii tu si ya mafunzo. Amen. Amen. Yes, wanaingia hivyo. Kwa hiyo unaposoma unaanza kutafakari vile ambavyo unavyosoma, ndivyo vinakuconnect na maisha ya roho. Na sisi pia ukiona kusoma Biblia imeshuka kwako, ujua kwamba hiyo misingi ya kwenu imekikalia. Na ukisoma sana Biblia utaanza kutafakari, ndio utagrow, ndio utakuwa na afya ya roho, kwa sababu Biblia miandiko ina uhai ndani mwake.
Amen. Joshua hakuweza safari ambayo Mungu alimpa ili ende achukue familia yake wamwabudu Mungu bure. Ni wakati alipotafakari kitabu ambacho alipewa. Kitabu ambacho alipewa, alianza kuitafakari usiku na mchana. Ndio aliona ya kwamba hapana, sitafuata watu, sitasikia watu, njapo nyinyi mnafuata hiyo njia, injapo nyinyi mna hiyo matendo. Kwa hiyo mimi na nyumba yangu mtuache su, si tumtumikie Bwana, kwa sababu ninajua kitabu ambacho mimi Mungu amenipa. O mpendwa, tafakari neno la Mungu wakati wote, wakati ya machungu, wakati ya magonjwa, wakati ya mvita, kitabu cha Mungu isitoke kwako. Hata ukilala njaa, hata ukifungiwa nyumba, hata ukifukuzwa, hauna pesa ya hospitali, hakuna watoto shule, usikuwe na shaka, tafakari neno la Mungu. Amen. Mimi ninahubiri ni ushuhuda. Mimi ninahubiri ni ushuhuda. Nina ushuhuda kwa Biblia yangu, niliandika alama 2016 Nairobi. Nilibaki nothing. Nikatafakari neno, nikaomba Mungu anaweza kufungua kanjia kadogo, lakini nyuma yake ndio unabii wako unatimilika. Kwa hiyo tafakari neno, usitafakari hali unaopitia, usitafakari kila watu wanaongea, usitafakari ukubwa wa vita unayo, lakini tafakari neno la Mungu ambaye ni pumzi inoleta uhai kwa unabii Mungu alileta kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vitu vinne hivi ni vya maana sana kwa mtu ambaye anaotafuta Mungu, ili Mungu aende kuchochea maono ya unabii, maono ya kiroho. Unapokuwa na hivyo vitu vinne, wale wanaoandika, unapokuwa na hivyo vitu vinne katika ibada yako, wewe ni mtu anaotafuta Mungu kwa njia Mungu aende kuchochea maono ya roho. Amen. Unajua kuna watu na maono ya mwili na kuna watu na maono ya roho. Wanaokuwa na maono ya roho ni wale wanaotawala. Na kutawala wakati unamtafuta Mungu, kutawala unakotawala si wewe mwili. Wakati unamtafuta Mungu kwa hiyo njia, akisha kupa ile nguvu ya kuactivate maono ya roho, ni kumaanisha unaweza kuwa wewe si msomi, lakini ile roho ya Mungu inaokaa ndani mwako, afya ya roho unaokuwa nayo, unaongoza wasomi. Unaweza kuwa wewe ni mtoto, lakini unaongoza watu ambao ni wakubwa. Unaweza kuwa wewe ni mzee sana, lakini wanakuona na hekima ya kuongoza. Wanakuona wewe ni dada, wewe ni mama, lakini unaongoza watu ambao wana hekima, wanaume ambao ni wasomi. Shida ni kila ambacho kinachokuwa ndani mwako kina afya. Amen. Kina afya. Sikiliza, katika Biblia yoyote anokuwa anamtafuta Bwana, wale wanaoandika, yoyote anomtafuta Bwana, Mungu anampa nguvu, anampa mamlaka ili activate maono yake ya kiroho, ili atawale, ili atawale. Msomi atusomee kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili 34 1 hadi 7. Ya wale wameandika waandike hiyo vitu, ni Mungu amenipa, itakusaidia kabisa. Kama unataka kuwa kiroho, kuwa kiroho si mdomo, kuwa kiroho ni nguvu inayoonekana. Kuwa kiroho si kufanya siku mingi kwa wokovu. Kuwa kiroho ni yule anayejitambua yeye ni nani. Ukishajitambua kwamba ulikuwa mpande fulani, umeshaingia mpande fulani, kuna gharama utalipa ili Mungu akupe afya ya kiroho. Anokuwa na afya ya kiroho ndiye anomtafuta Mungu kwa amu. Ukimtafuta Mungu kwa amu, ataenda kuactivate kila kitu ndani mwako ili upate maono ya roho. Anokuwa na maono ya roho ana nguvu, ana mamlaka ya kutawala. Sasa sikiliza, Msomi atusomee. Huyu ni mtoto kidogo. Wewe unaweza kuona mtoto kidogo wa miaka 8. Miaka 8 akuwa mfalme, si president, si governor, si mhubiri, kwa sababu mhubiri ana watu wangapi? Mhubiri ana watu wangapi? Sasa huyu ni mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni nani? Mfalme. Miaka 8. Msome, tusomee, tupatie kitabu. Mambo ya Nyakati 2:34 1 hadi 7. Sikilize vile miandiko inavyosema. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Miaka 8. Unisikilize vizuri, utapata jibu ambaye mafunzo nimekupa. Akatawala miaka 31 huku Yerusalemu. Nipe mbili. Mtoto wa miaka 8. Ha? Miaka 8 anatawala. Sasa usikiliza tu tupate kwa nini aliweza kutawala wasomi, aliweza kutawala wakubwa, wazazi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye. Hapo tunaongelea kuhusu misingi. Unaona, misingi mzuri inaenda kukufungulia njia, inakupa mamlaka. Kwa hiyo mtoto wa miaka 8 hatawale kwa sababu ana hekima, anatawala kwa sababu misingi ya kwao ni ya ufalme. Amen. Misingi ni ya ufalme. Sasa kama kuna miaka 8 kwa ajili atawale, inatakiwa atembee sawa na mapenzi ya Mungu, ndiye mtoto wa miaka 8 atawale. Tumeelewana vizuri? Asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Hasikie watu wanasema nini. Kiongozi anaosikia watu sana wanamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, huyu anakuambia, huyu anakuambia, huyu anakuambia, ni kumaanisha haujakuwa na hiyo charisma, hauna na ile afya ya roho ya kuongoza. Kwa sababu kiongozi anokuwa na afya ya roho anapokea ufunuo, ana maono ya roho, ana maono, ana kitu ambacho roho inamconnect ili apeane. Na wakati watu wanatii, na Mungu anawatendea sawa na mahitaji yao. Lakini ukiongoza na watu, watu wanakuambia fanya fanya, ni watu. Lakini ukikuwa na afya ya roho, hautasikia watu, hautasikia kushoto ama kulia. Tumeelewana vizuri? Sikiliza tatu. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, hakuna miaka 8, akatawala tena mwaka 8, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Ametawala miaka 8. Akasema hapana, mimi nitaweza aje? Hacha nitafuta Mungu wa baba yangu ili niweze. Sitaenda kushoto ama kulia. Maana yake mtu anaotafuta Mungu anapewa afya ya roho, anapewa nguvu, anapewa mamlaka ili maono ya roho yatimilike, yaonekane. Na maono ya roho inapoonekana ni kwa ajili ya kutambua ni nini kinachozuilia familia. Hawezi kuwa na afya ya roho usipotambua ni nini ambacho kimekuikalia, ni nini ambacho kinachowakula, ni nini ambacho kinachowapiga vita. Ndio kwa maana tuko kwa Yesu, ndio kwa maana tunamuomba, ndio kwa maana tunamtafuta, ni kwa ajili ya kutambua njia gani tumepitiwa ili tuona haya tunayoona. Ndiye alitafuta kilichompa hiyo nguvu. Jambo la kwanza ni misingi, ya pili akatembea sawa, ya tatu hakunyamaza kwa sababu niko mfalme, nimetawala. Akaanza kutafuta si Mungu wake, Mungu wa baba yake. Kama huko mtoto wa madhabahu haya, Mungu achilie neema na nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Kama huko mtoto wa madhabahu haya, pokea neema na nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Hata katika mwaka Wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa mashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Manake hakutafuta Mungu bure, alitafuta Mungu. Baada ya miaka 8 akatafuta Mungu. Miaka ilipofika 14, 12 akapata ufunuo, akasema hapana, kwa ajili niwezi hawa watu ninatoa miungu yote ambayo wanayoabudu. Baada ya maombi haya, Mungu afumbue macho yako, utambue miungu yote inayowatawala kwa jina la Yesu. Utambue miungu yote inayonena kwa maisha yenu kwa jina la Yesu. Utambue miungu yote inayowafuata kwa jina la Yesu. Utambue miungu yote inayoinuliwa kwa jina la Yesu. Macho yako ifunguke, macho yako ione, masikio yako ifunguke, masikio yako isikie, macho yako ifunguke, macho yako ione, masikio yako ifunguke, masikio yako isikie, macho yako ifunguke, macho yako ione, masikio yako ifunguke, masikio yako isikie. Kuna watu hawawezi kufaulu kwa sababu hawaoni na hawasikii. Kwa yeye kutawala au kuikaa, anataka tu ajue sababu ya mambo haiko sawa. Ndipo macho yake ikaona, akasema miungu iko, masikio yake ikasikia, ondoa. Si Mungu akupa nguvu na mamlaka ya kuondoa vyote katika kizazi chako, ya kuondoa vyote katika uzao wako. Sema kwa jina la Yesu, ninaondoa. 5. 4, sawa 4. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake. Wakabomoa nini? Madhabahu ya Baali machoni pake. Yeye kala katoto. Shida si utoto. Unaweza kuokoka jana, uliokoka jana, juzi juzi huku na wiki moja, Mungu anaweza kukutumia kuliko sisi tuliokoka kitambo, ama sisi tulizaliwa kwa nyumba ya wahubiri, kwa watakatifu. Si unajua kuna watu hivyo, yeye hajafanya dhambi, yeye alizaliwa hivyo, watakatifu hawako. Amen. Lakini Mungu akasema wakabomoa madhabahu yao ya Baali machoni pake ye mfalme. Amesema katoto tu. Na Biblia inasema kwamba ukifuata hii history yake, kuna wazee ambaye walikuwa na hekima, wasomi ndio walikuwa kando ya huyu kijana, wanampa shauri na yeye anawakomand. Wasomi ambaye walikuwa na hekima sana wamekaa na huyu kijana. Ni nini ambacho ilimpa hiyo nguvu? Na wewe Mungu akupe hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu akupe hiyo nguvu. Unipe meno mzuri, nipe meno ya nguvu, nipe meno ya imani, nipe meno ya ushindi, nipe meno ya ufunuo, nipe meno. Na sanamu za jua. Unajua Mungu jua, sitaongelea hiyo vitu kwa sababu wakati mwingine nikiongea hivyo sitagusa sana Yesu, kumaanisha nitaweka watu kwa ajili ya kujua miungu. Kwa hiyo ukijua miungu haitakusaidia, heri tujua Yesu Kristo. Lakini kuna miungu jua ambayo watu wanaabudu hadi sasa hivi, watu bado wanaiabudu. Inatakiwa ujue kama Mungu unamtafuta sana, atafumbua macho yako na utaona, atafumbua masikio yako na utasikia. Zilizoinuliwa juu yake, hiyo miungu zilikuwa zimeinuliwa, hata wainuke hata wasimama hawatakuweza. Kama uko mwaminifu kwa Mungu, uko mwaminifu uko kwa Mungu, Mungu atakulinda. Amen. Wainuke, waitane, watafute njia yote kusaliti jina lako, kuharibu kazi yako, kuharibu familia yako, kuharibu. Lakini ukisimama imara, Mungu atakupa afya ya kiroho, Mungu atakupa uwezo, Mungu atakupa mamlaka, na ataenda kuactivate maono yako ya roho, ili macho yako ifunguke uone, ili masikio yako ifunguke usikie.
Mtu mmoja aseme amen. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, macho yako ifunguke na one, masikio yako ifunguke na usikie. Macho yako ifunguke na one, masikio yako ifunguke na usikie. Sasa sikiliza, nazo za kusubu akazivunja vunja, akaziponda kuwa mavumbi, akayamiminia juu ya makaburi ya hao waliozichinjia dhabihu. Kuna watu wanakula dhabihu, mbuzi ambayo, kondoo, ng'ombe inayotolewa kwa miungu. Ukisha kula direct, kuna misingi umeshaachilia. Amen. Kwa sababu umesimama kwa hiyo miungu na watoto wako na tumbo lako. Kwa hiyo umewa connect katika hiyo miungu. Hiyo nyama umekula, si ninge kwa tumbo yako. Na hiyo nyama wanapokupa, si kuna maneno wanaongea, kuna vitu wanafanyaka. Si ni hivyo? Yeah, ina nguvu. Kwa sababu asipofanya hivyo kuna vitu haviko sawa. Ni kumaanisha vina nguvu na wewe unajua vina nguvu. Sijipigie makofi mazuri. Kwa hiyo kuna watu walikula hiyo vitu. Sasa yeye alisema pana. Kwa hiyo tunavunja hiyo miungu, madhabahu vyote, vumbi vyote tubebe twende tuweka kwa makaburi yao. Wao wakule vitu vyao. Kwa hiyo havitakuwa tena na mamlaka kwa watu wote wa Yuda wote. Katoto kalikuwa kanatawala Yerusalemu tu, kakachukua na Yuda, kakaanza kutawala miaka 8. Si Mungu akupe hiyo neema. Si Mungu akupe hiyo neema. Akaiteketeza mifupa ya makuhani madhabahuni mwao, akasafisha Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo wewe unasafisha familia yako na familia ya kwenu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, familia yangu ninawatenga kwa miungu yote iliyoinuliwa kwa kizazi chetu, miungu yote iliyokuwa na mamlaka kwa kizazi chetu, chochote walichofanya, waliotoa sacrifice yote kwa madhabahu yao, leo ninatoka, ninatoka na watoto wangu, ninatoka na kazi yangu, ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu. Usicheze mpendwa, maisha ya kiroho shetani ako. Hiyo ndio siri yake, hiyo ndio nguvu zake, mala amejificha ni hapo. Lakini huyu kijana akaelewa. Ndio kwa maana tukirudi kwa maandiko, kama hujui, Yesu Kristo alijua. Yesu anaenda kuomba, amejaa na Roho Mtakatifu kabisa. Biblia inasema anaenda wapi? Nadhani ni Luka 4. Yesu amejaa na Roho Mtakatifu na ameenda mlima ili ajaribiwe na shetani. Yesu amefunga. Yesu amepata afya. Yesu hakuweza shetani kwa jina Yesu. Aliweza shetani kwa sababu alikuwa na afya ya roho. Alibeba mwili ulikuwa umekuwa na udhaifu, lakini roho ilikuwa na nguvu. Acha watu waona maisha yako udhaifu unayo, lakini wakuheshimu, wakuogope kwa Mungu anaokaa ndani mwako. Waone kwamba hauna chochote, waone kwamba we ni maskini, waone kwamba we ni mgonjwa, lakini ukubwa wa imani unayo. Wanasema pana, imani yake imezidi. Ni kumaanisha kuna Mungu ambaye anaomupa nguvu na ujasiri. Kinachofanya mtu ili akuwe mshindi ni imani na ujasiri. Ukijaza na imani, ukikuwa na ujasiri, utaitwa mshindi. Ndio kwa maana Yesu Kristo amejaa na Roho Mtakatifu, lakini njaa imempata. Yesu amechoka. Yesu amechoka. Njoo msaliti, njoo mwizi amekuja. Wakati unachoka, wakati umechoka, njoo yeye anaingiaka. Hakuje bure, anakuja kuharibu afya ya roho. Na alipomjaribu mara ya kwanza akasema nini? Chukua jiwe ubadilishe ikuwe nini? Mkate. Sasa sikiliza, maono. Yesu amekuja kutafuta afya ya roho ili Mungu activate maono ya roho ya maisha yanayokuja. Lakini shetani anamkujia kwa ufupi ya kwamba chukua jiwe ubadilishe ikuwe mkate. Lakini maono ya roho ni ya kuchukua mkate, kuzalisha, si kubadilisha, kuzalisha mkate ikuwe mikate, watu wakule washibe. Kwa hiyo anokuja kwa ajili ubadilishe ndiye anazuilia, anafupisha maono yako ya roho. Kwa sababu Yesu yeye alikuwa si kwa kubadilisha mikate, alikuwa kwa ajili ya kuzalisha mikate 5 watu wakule 5,000. Amen. Umenyelewa vizuri? Sasa inatakiwa Yesu akataa na hakuchoka. Hakuchoka. Kwa sababu wakati wa udhaifu ndipo tunapitia jaribu. Kuna watu wamekuongelea, nina uhakika huku mwali wa udhaifu. Kuna watu wamekupiga vita, nina uhakika ni hali ya udhaifu. Kuna watu wamekukwaza, ni hali ya udhaifu. Lakini tambua, macho yako ifunguke ili uone, masikio yako ifunguke ili usikie. Kuna kitu kinachokuwa mbele ambacho haujui, lakini tafuta Mungu, atakupa afya ya roho ili uactivate kila unacho. Kesho watakubali, kesho watazalenda, kesho watakupiga makofi. Amen. Sasa shetani hakuacha. Ukisoma 5, Biblia inasema kwamba akamchukua, akahamisha, akapanda naye. Akamchukua Yesu ambayo ana afya ya roho, lakini shetani anamchukua, amepanda naye ili kumweka juu, kusema kwamba sasa ninakupa ufalme wote, angalia vitu vyote ninakupa. Mpendwa, ijapo Yesu Kristo shetani amemchukua, amepanda naye. Sasa wewe uzito kani unayo wa roho? Uzito kani unayo? Afya kani unayo ya roho? Ijapo alimpanda kwenda na yeye, Yesu akasema kwamba hapana, tunamwabudu tu Mungu, si hivi vitu unavyonionyesha. Lakini wewe na mimi, wakati ya udhaifu, kuna watu leo hawako kiroho kwa sababu ya vitu, tamaa ya vitu. Amen. Shetani akakubeba wakati ulikuwa katika udhaifu, akakuonesha vitu, ukaweka ujanja kabisa, ukaweka uongo kabisa, ukaweka wizi kabisa, ukaweka tu ili uonekane. Acha nikwambie, usitafute kujionesha, tafuta Mungu akuoneshe. Nipe amen. Kuna mtu natabiria aseme amen. Usitafute kujionesha kwa watu, tafuta Mungu akuoneshe. Mungu akisha kuonesha atakupa jina, si wewe unayotawala, ni yeye anatawala ndani mwako. Ndio kwa maana huyu kijana alikuwa anatafuta Mungu, si yeye alikuwa anatawala, ni Mungu. Ufuate sana hadi alikufa akaenda kuzika kaburi pamoja na Daudi. Na kuna falme wengine walikuwa wanakufa, waliomtangulia wanawazika mahali pengine, kwa sababu yeye alitembea sawa, alimtafuta Mungu. Yesu alikuwa na afya ya roho, lakini shetani anambeba, anaenda naye ili amuoneshe ufalme. Wewe uzito kani unayo wa kiroho? Ulize jirani yako, uzito kani unayo ya roho? Muulize kabisa, uzito kani unayo ya roho? Afya kani ya roho unayo? Kwa hiyo uone kwamba shetani anaweza kuwa hapa, huko hapa ameiba akili zako, imeenda kwa sababu hauna uzito ya kuzulia akili zako nje uiweka hapa. Hauna ile uzito ya kuzulia usingizi wako uko hapa. Hauna ile uzito ya kuzulia ile udhaifu wako uko hapa. Hauna ile uzito ya kuzulia njaa yako uko hapa. Amen. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Uzito kani unayo?
Afya kani unayo ya roho? Oh, acha nimalizia hapo. Nimeona nimeenda sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ya kuweza vyote, kwa ajili ya kuweza programu yote ya shetani ama mipango yote ya shetani, inatakiwa upande viwango vya juu vya kiroho ili Mungu azidi tena kuactivate maono ya kiroho. Ndio kwa maana tunaposema kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 4. Ukisoma Ufunuo cha Yohana 4, nipe tu 1 hadi 2, nipe hiyo tu nimalizia. Siwezi kumalizia bila kukungilia hiyo. Nipe tu Ufunuo wa Yohana 4 1 hadi 2. Biblia inasema baada ya hayo naliona. Mtu anaoona ni wale ambaye Mungu anafumbua macho yake. Kama huko viwango vya juu vya roho, Mungu anafumbua macho yake. Hapa si mwili. Yohana anapozungumzia hapa si mwili. Hapa ni viwango vya roho. Naliona, natazama. Mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba fumbua macho one, fumbua masikio usikie. Kwa hiyo kuna watu hawasikie kuongea kwa Mungu hata kidogo, hata kidogo. Nako kwa maombi hasikii. Kwa sababu gani? Afya ya roho. Hapa Yohana ni viwango vya roho. Afya ya roho inatakiwa macho ione, masikio isikie. Tumeelewana? Niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata uko. Shetani injapo amebeba Yesu amepanda naye. Na we unataka utawala shetani, unataka uharibu miungu yao. Toka viwango vya chini, panda viwango vya juu. Toka mahali ya kawaida, panda viwango vya juu. Panda, panda. Ulikuwa unaomba dakika 10, pandisha viwango. Hey, ulikuwa unafunga siku moja, funga siku 3. Pandisha viwango. Ulikuwa unatoa 100, toa 500. Ulikuwa unaomba kwa siku mara 2, ongeza mara 5. Panda viwango. Viwango vya roho inatakiwa kuzalisha kila unacho, wakati afya ya roho inakuwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nitakuonyesha aweze kupanda, unaweze kuwa viwango vya chini uone, inatakiwa upande. Nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Ndio kwa maana ninasema kwamba ukitafuta Mungu sana, ukimtafuta sana, ukikuwa na afya ya kiroho, ataactivate maono yako ya roho. Kwa hiyo wewe hautafanya vitu vya mwili, acha wa mwili wa kuona vile wiko. Lakini Roho Mtakatifu anapokupa vitu, hakuna shetani anakuzuia. Hakuna shetani anakuzuia. Hakuna shetani. Utakuwa umelala kwa nyumba, unaona tu saa 6 imefika, umeamuka saa 6. Utaona saa 9 umeamuka, kwa sababu ni viwango vya roho, ni shetani yeye atambue hiyo. Lakini ukiona unaongorota usingizi wakati ya kuomba, jua kwamba haujapanda viwango. Kuna mtu atapanda viwango leo? Ya. Kuna mtu aliniuliza swali, ako hapa. Aliniuliza swali, ako hapa. Aliniuliza sana, papa, kwa nini wewe ulalaki au sinzi? Ni kumaanisha yeye anakuja maombi, anakuja kunipeleleza. Sasa nimempa jibu, si ndivyo? Ameona sasa inatakiwa kupanda viwa utoke mohali ya watu upande. Huyu Mungu ninakwambia ukweli, anaongea na Mungu anatuonesha, na we masikio yako itasikia na macho yako itaona. Tuendelee. 2, nipe 2 na nimalizia, nimeshamalizia. Na mara Nalikuwa katika roho, si mwili. Kwa hiyo si mwili, ni roho. Na tazama, kiti cha enzi kimeweka mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kwa neema na nguvu zako. Kuanzia sasa ninakuona wewe juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mfalme unayojibu kila jambo, kila mapito, kila maombi ninayokuomba nimekuletea. Viwango vya rohoni ninakuona, viwango vya rohoni ninakujua, viwango vya rohoni ninakusikia, ili uniguse, ili unijibu, ili unipiganie, unibadilishe mawazo yangu na moyo wangu, unipe afya ya rohoni, ili uactivate kila ambacho ulichonipa Bwana kizaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen. Pikia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pikia Yesu ndururu. Pikia Yesu shangwe na vigeregere. Pikia Yesu makofi. Chapia Yesu vigeregere. Ninaishi tu watu wapikie Yesu makofi. Chapia Yesu makofi mazuri. Huyu Mungu akuone na akutendee. Huyu Mungu akupiganie na akufungue. Huyu Mungu afumbue macho yako ione. Huyu Mungu afumbue masikio yako usikie. Huyu Mungu aachilie mamlaka kwa kinywa chako. Ukiachilie fire iwalambe. Ukiachilie nguvu iwapate. Ukiachilie moto iwalambe. Shout fire. Shout fire. Yeah, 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 yeah. Shout fire. Shout fire. Yeah, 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 yeah. Shout fire. Shout fire. Yeah, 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 yeah. Shika sadaka yako na utolee Jehova. Shika sadaka yako na utolee Jehova. Ombe sadaka yako, usitoe bure. Niliwaambia kwamba sadaka si kitu ya kucheza nayo. Sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Unanena tu na unatoa. Na wale niliambia mambo ya kibodi, hiyo ni vile Mungu atakubariki hata kama ulitoa. Kama unaona Mungu amekubariki, 100 yako, 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 5000.